Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Murajaa na Mudhakara, tukiwa leo tutasoma somo la Asiratu Nabawiya ya Alfaslul Khamis, mlango wa pili. Hal bayaahu sahabatu ajma'un, je, walimbai Sayyidina Abubakar masahaba wote? Je, walimvoti kuwa khalifa Sayyidina Abubakar masahaba wote? Naam, ndiyo. Bayauhu illa nafaran minhum, walimbai Sayyidina Abubakar masahaba isipokuwa kipote kidogo miongoni mwao, ka Aliyin, kama Sayyidina Ali, wa jamaatin min Bani Hashimin, na jamaa kutokana na ukoo wa Bani Hashim, wa Zubairi, na Sayyidina Zubair ibn al-Awwam al-Asadi al-Qurashi, ambaye huyu ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Safia, na ni mtoto wa ndugu yake mke wa Mtume Khadija ibn Khuwailid binti Khuwailid, na ni mmoja katika maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Zubair ibn al-Awwam ni mmoja katika walioslimu mbele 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 kwenye Uislamu, na ni yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alomuita hawari wake, hawariyi wake. Hata lakabu yake yuaitwa Hawari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, inna likulli nabiyyin hawariyan ama hawariyan wa hawariyi Zubair. Na Zubair ibn al-Awwam ndio wa kwanza alotoa upanga wake kwa ajili ya kupigana jihad katika Uislamu, na ni mmoja katika maswahaba sita waliochaguliwa kufanya shura na Sayyidina Umar ibn al-Khattab ili baada yake wamchague khalifa atakayeshika uongozi baada yeye kufa. Na kunia yake ni Abu Abdillahi ibn Zubair, na alibaiwa kwa khilafa, lakini ukhalifa wake haukuchukua muda mrefu, akaachana na ukhalifa. Na aliyomuoa Asma binti Abi Bakar ambaye amepewa lakabu ya Bidhati Nitaqain. Alizaliwa Zubair ibn al-Awwam kabla ya ninio, kabla ya Uislamu, yani kabla ya Hijra kwa mwaka wa 28 sawa na mwaka wa 594 wa miladi. Kisha akafa Zubair ibn al-Awwam mwaka wa 36 wa Hijra sawa na mwaka wa 656 wa miladia Basra. Huyu ndio Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam wa Zubair wal Miqdadi, na Miqdadi pia hakubai kumbai Sayyidina Abu Bakar. Miqdad ni Miqdad ibn Amr mwenye kujulikana kwa jina la Miqdad al-Aswad, na yeye ni miongoni mwa masahaba walioweza kuingia katika nyumba ya Sayyidatna Fatima binti Rasulillah baada ya kutombai Sayyidina Abi Bakar, na jina lake ni Miqdad ibn Amr ibn Thalabata al-Bahrani aliyotawafu mwaka wa 33 Hijria, na ni katika masahaba waliopigana vita vya Badri, na aliwahi kugura kwenda Habasha na kisha akagura kwenda Madina Yathrib. Ameshiriki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Vita vyote alopigana Mtume, na ameshiriki pia katika fathi za Sham na Misri. Alizawa kabla ya milad mwaka wa 37 Hadhramut, na alikufa mwaka wa 33 Hijria Madina, na akazikwa Baqi. Huyu pia hakumbai Saidina Abi Bakar. Wa Salman al-Farisi, na Sayyidina Salman al-Farisi, Salman al-Farisi huyu pia ni mmoja hakumbai Saidina Abu Bakar. Saidina Salman al-Farisi ni miongoni mwa sahaba ambao walipata bahati na ni masahaba maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Salmanu minna ahlal bait, alimfanya ni katika watu wake wa nyumbani. Alikuwa akiitwa na kupewa lakabu ya Salmanul Muhammadi na Salmanul Khair. Haya ni katika majina ya lakab, Salmanul Muhammadi na Salmanul Khair. Alikuwa na daraja kubwa katika Uislamu na madhehebu yote yamtambua Sayyidina Salman na mchango wake mkubwa katika dini. Asili yake ni Muirani, Mfursi, na jina lake aitwa Ruzba Khashfudhan, na aliishi sehemu za Fursi, Sham na Madina na Iraq. Alikufa shahidi mwaka wa 36 Hijria Madain, na zama za kuslimu ilikuwa ni tarehe 1 Jumada al-Ula mwaka wa kwanza wa Hijra. Wa Abi Dharr, na pia alokataa kumbai Sayyidina Abu Bakar ni Sayyidina Abi Dharr. Abi Dharr al-Ghifari, huyu ni Jundub ibn Junada al-Ghifari ibn Sufyan. Jundub ibn Junada ibn Sufyan al-Ghifari alitawafu mwaka wa 31 Hijiria, na ni miongoni mwa Waislamu wa kwanza kwanza kuslimu. Asemekana ni mtu wa 4 au wa 5 katika Waislamu wa mwanzo kuslimu, na ni mmoja katika wale waliojihirisha Uislamu Maka kabla ya hijra ya kwenda Madina. Wa Ammarin, na Sayyidina Ammar pia yeye hakumbai Sayyidina Abu Bakar. Ammar ni Sayyidina Ammar ibn Yasir, na ni mmoja katika watu wa mwanzo kuslimu almustad'afin. Tena yeye ni katika watu walikuwa wanyonge walioadhibiwa kwa sababu ya kuslimu. Nasaba yake ni Ammar ibn Yasir ibn Ammar, mamake ni Sumayya bintu Khayyat. Alitangaa kwa subra yake kubwa na kuthubutu kwake katika haki ya kusimama kwenye Uislamu, na alishiriki katika vita vingi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia alishiriki vita vya Ridda, kuritadi, na Saidina Abubakar aliuliwa katika vita vya Siffin mwaka wa 37 Hijiria akiwa yuamtetea Saidina Ali ibn Abi Talib. Ikaisabika kifo chake ni kama ushahidi wa kuhakikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa taktuluhu alfi'atul baghiya, atauliwa huyu Ammar na kipote ambacho kiko upande wa dhulma cha madhalim. Na yeye alikuwa ni miongoni mwa mawali watu waliowatoa huru na Bani Makhzum, watumwa wa Bani Makhzum. Babake na mamake pia Walikufa mashahidi mwanzo mwanzo katika Uislamu. Aliadhibiwa yeye na familia yake, lakini walisubiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bishara njema, akamwambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Alishiriki katika Uislamu katika vita mbalimbali, lakini katika vita vya Ridda baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatwa sikio lake katika maarakata al-Yamama, katika mapambano ya vita vya Yamama, yeye alikatwa sikio na akafa katika vita vya Siffin, katika kupigana upande wa Saidina Ali ibn Abi Talib. Wa Ubay, na Saidina Ubay pia hakuweza kumbai ama kumvote Saidina Abu Bakar. Saidina Ubay ni nani? Ni Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu, sahaba mtukufu, sahaba miongoni mwa wasomi Qur'ani wakubwa, qurai wakubwa wa masahaba, na ni mmoja katika waandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyekusanya Qur'ani katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwenye kuelewa sana katika masahaba, faqihi na mtu mwenye wara. Alitambulika kwa wara, kujichunga sana, na alishuhudia vita vyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akapata sharaf ya kupewa laqab pia na Saidina Abu Bakar, Saidina Umar akimuita Sayyidul Muslimin. Huyu ni Sayyidul Qurra, ni bwana wa wasomi wa Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsemea, yani akisema maneno yenye kuonesha yeye ndiyo bwana wa Qur'an katika kusoma. Akasema alayhi salatu wassalam, aqra'uhum likitabillahi Ubay ibn Ka'b, hodari zaidi kwa kusoma Qur'ani wa masahaba ni Ubay ibn Ka'b. Ni Jami'ul Qur'an, yeye ni mmoja katika wakusanyaji wa Qur'ani wanne ambao walikusanya wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaisoma mbele ya Mtume Qur'ani mzima. Na ni katibul wahi, yeye alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa wahi wa Qur'anul Karim wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mmoja alioslimu mwanzo mwanzo katika wale Waislamu wa mwanzo, na akashuhudia Bai'atul Aqaba pamoja na masahaba 70. Pia alipata sharaf kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha asomewe Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, inna Allaha amarani an aqraa alayka alqur'ana. Alhamdulillah. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nikusome Qur'an. Kisha ni sahaba ambaye aliomba dua ya maajabu sana. Sisi tuomba dua tupate pesa, sisi tuomba dua tupate wake wazuri, sisi tuomba dua tupate afya, tupate amani, tupate mazuri mazuri. Yeye aliomba dua Sayyidina Ubay ibn Ka'b an yalbisahu Allahu al-humma, an yulbisahu Allahu al-humma, Allah amvishe homa, ampatie homa. Yani amemwomba Mungu ampe ugonjwa, liyasrifa anhu dhunuba, ili ule ugonjwa umuondoshe madhambi. Waqad asabatuhu al-humma, na hakika Patwa na ile homa aliyoiomba na ugonjwa aliouomba Mungu akampa. Walam tufariquhu hatta wafatihi, na hakupona mpaka kufa kwake. Dhula rijal, watu ambao wastahiki wakitajwa wasemewe radhiallahu anhu. Sisi ni kinyume kabisa na wao, watu uhai waliweka nyuma na akhira wakaiweka mbele ya macho yao. Hawa basi ni watu wazito wote, ndo tumewataja, tuangalie ule uzito wao. Wa ghairihim, na wengineo kama Abbas ibn Abdul Muttalib na wengineo, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe na wao ama ziwaelee. Wamalu maa Ali, na wakapondokea pamoja na Saidina Ali, wakawa upande wa Saidina Ali. Qala Aliyun, amenena Saidina Ali, inna Aba Bakrin, hakika Saidina Aba Bakri istabadda bil amri, alitukua uamuzi kwa jambo la ukhalifa kabla mushawaratina, kabla ya kutushauri sisi ama kabla ya ushauri wetu. Istabadda ni neno ambalo madrasa wakati wengine lafasirika kwa udikteta. Sasa kulingana na hishma ya Saidina Abubakar, neno dikteta linakuwa lina uzito fulani kuliko neno la kuchukua uamuzi. Pengine yana ukaribu lakini yana unafuu fulani kwa sababu ya ule uzito. Kwa hivyo istabadda bil amri, alitukua uamuzi kwa jambo la ukhalifa, ama alifanya udikteta, ambao udikteta yatumika. Tumeitaja kama kuonesha kuna hii tafsiri, lakini tukitumia hii ya pili, mimi naona ni uzuri zaidi kulingana na ile hishma na ule uelewa wa watu. Kuna kitu ajua kiko sawa, lakini mtu ataelewa vipi, atafikiria vipi? Ambao ni istabadda ni overcome ama kutake control, kuchukua uamuzi kabla mushawaratina, kabla ya kutushauri sisi. Na tumeitaja hii nyingine ili ukimsikia mtu yoifasiri pia iko sawa, lakini iko na khushuna fulani. Khushuna ni ile kukwaruza kwaruza vile. Wama nunkiru fadlahu, na wala hatukanushi ubora wake. Wa innama, haya maneno ya Saidina Ali yameishi haya. Sasa ni maneno mengine. Wa innama ibtadara Abu Bakrin bilbai'ati khashyata al-ikhtilafi, na kasi jengine huyu Saidina Abu Bakar alifanya haraka ile bai'a kwa kuchelea kukhtalifiana maswahaba na umma wa Kiislamu. Hii inaitwa ihtiras. Ihtiras ni maneno yameletwa kuchunga kuwa haya aliyosema Saidina Ali si maneno mabaya, lakini na huyu Saidina Abubakar naye pia hakulifanya lile kuwa yuwataka sana ama amelipanga, lakini kulikuwa na hali yaendelea ambayo ile hali kama yeye asingechukua ile hatua pangetoka tafrani na mfarikano mkubwa kati ya maswahaba. Hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa radhiyallahu an mashaikhi al ahya'i minhum wal amwat.